Tunaanza rasmi patanisho kati ya huyu mwanadada ambaye anaitwa Caroline Nthenya ama Mama Salim, angependa kupatanishwa na mmewe ambaye anasema anaitwa, tumuite Baba Salim.
Yes.
Kwa hivyo ningependa kumpigia Mama Salim kwanza, tusikie anasemaje, kisha tuone vile tunampatanisha na mume wake pale. Anasema wamekaa kwa ndoa kwa miaka 3 na wako umri mdogo by the way. Mama Salim ana 23 na Oliver ama Baba Salim ana 25.
Mhm. Mm.
Halo Carol, Mama Salim, habari gani?
Salama sana.
Hebu zima redio hapo kando tafadhali. Zima, zima, zima.
Sawa.
Umezima?
Yeah.
Haya, Caroline, hebu tuambie nini ilitokea? Naona mmekosana na mume wako na naona bado nyinyi ni wachanga kwa ndoa. What happened?
Sawa. Ilikuwa hivi, nilikuwa huyu mwanaume tulipatana na yeye kama tuko wachanga, tukapata ule mtoto Salim. Alafu baadaye tukakaa kama 6 months, baadaye akanipeleka kwa mamake. Vile nilienda kwa mamake, mamake ni ile tu, mimi siwezi sema kama baba Salim ndo alinikosea, lakini bado alikuwa kimoja na mamake.
Alikuwa?
Alikuwa side of her mother cause ndo mamake ndo alikuwa chanzo, sio baba Salim, lakini ni ile tu nilikuwa nataka nimwombe msamaha, tusameane na yeye kama mi nilikosa, tusameane na yeye turudiane.
Okay, kuna kitu sijaelewa hapo. Unasema eti huyu Baba Salim hakuwa anapatana na mamake ama unasema nini?
Yeah, yani walikuwa wanasikizana, unaona kama ni mimi nimekosa ama mamake ule bwanangu sasa, kama ni yeye alikuwa amenikosea, nikimwambia ule baba Salim alikuwa bado anisikia, alikuwa anasikiza mamake.
Oh, kwa hivyo huyu Baba Salim alikuwa anasikiza mamake sana.
Baadaye kumwambia kama mamake yuanisumbua, kama baba Salim yuko pale kazi, bado anamsikiza mamake. Mi chenye kilitoka nitoka juu ya mamake manake alinitesa sana pale. Yeah.
Okay, na baada ya kutoka, kwa hivyo wewe ndio ulitoka kwa hii ndoa. Baada ya kutoka
Baada ya kutoka mi nikampigia yule baba Salim nikamwambia nimetoka pale, manake singeenda pale kwake kazi, nilikuwa najua penye anafanya, lakini singeenda manake vile nilienda tu nyumbani nikaenda kule Mombasa kwa dadangu. Sasa naye alitoka akidhani niko kwa kijanake, akatoka akaenda kuniangalia kama niko huko ndo anifukuze. Yani alikuwa hataki nikuwe na huyu mtoto wake ule. Yeah.
Okay, na hapa naona umeandika eti huyu babake Salim ama huyu bwanako ameenda kwao Makindu.
Yeah.
Umepata hizo habari vipi? Umekuwa ukiongea?
Alikuwa anafanya karibu Makindu pia kwao ni Western, lakini pale mamake alitoka kwa bwanake pia wanakaa kwa shosho yake pale. Vile
Okay, nataka tu kujua tangu mwachane mmekuwa mkiongea?
hatujaongea, nilimpigia akaongea na mtoto wake, na mi kuongea na yeye akaniambia niwache kumpea stress.
Kwa hivyo yeye pia hataki mambo yako, kwa sababu umesema hukukosana na yeye, ulikosana na mama mkwe.
Ya hataki, yani bado iko kimoja. Yeah.
Kwa hivyo ni kama anaunga mkono kauli ya mamake ya kufukuza, na hakuna chochote ambacho ulifanyia mamake.
Yeah. Ni ile tu, yani mi sioni kama kunayo, manake mimi ile tu nilikuwa nakaa, alikuwa anafanya kazi hapo kwa soko na mimi niko nyumbani, na anakuja tu anaanza kuteta bure tu kunitetesha, hata sijafanya kitu, na ananiteta tu, hata akipata nimelala ni shida, niko kwangu anakuja tu ananisumbua
Anakuambia kwa nini unalalalala hapa, umekuja kulalalala hapa kwa hii boma.
mpaka natoka naenda kwa jirani. Jirani ndo walikuwa wananisaidia hata saa ingine kulala kwao.
Haukuwa na labda wewe mwenyewe haukuwa na kiburi, haukuwa labda unamsaidia kwa shughuli hapa na pale akiku
Hata hakuna kazi nilikuwa ni inanishinda pale, hata kulima nini, kusaidia. Kuna ule shosho mzee hapo nilikuwa namsaidia kila kitu. Yeah, ni ile tu mimi sijui ni nini alikuwa, yani si mtu wa kukaa na watu yani.
Kuna tu kashetani kalikuwa tu kati yenu, yani kashetani tu
I can see
hufanyika. Unajua
ndio nilikuwa naona.
Damu ya mama mkwe akikataa na damu yako huwa inaleta shida, kuisha, ampatani tu.
Kwisha.
Na nilishangaa manake vile nilionana na ule tukakaa na yeye kwa nyumba moja, mi na yeye tulikuwa tunakaa maisha mzuri, lakini baadaye kwenda kwa mamake akaanza ile shida.
Mambo ikaharibika.
Ni mpole lakini uko nao mambo mingi sana ambazo si nzuri. Nilikuwa naomba tu ule kijana kama atakubali tukae na yeye, mi bado nampenda.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tuone kama mtapatana ili muweze kurudiana, eh?
Okay.
Usikate simu. Uhusiano kati ya mke na mama mkwe huwa ni very delicate, eh?
Kweli?
Nakumbuka umewahi kuzungumzia kusema kwamba ni kama kuna competition fulani pale huwa inaleta shida pale.
Yes.
Lakini pia kuna warembo wengine ambao wakishaolewa kwengine, wanaona ni kama sasa hao ndio boss.
Wako na right.
Pale ile ni boma ya yule mama wa ile boma, mama mkwe, hapo ni kwake. Kwa hivyo wewe pia usikuje ukijidai kwamba mimi sasa ndio boss hapa, eh? Hadi wakati mume wako atahama kwa hiyo boma aende kwa boma lake.
Yes.
Pale lazima uko chini ya sheria na masharti ya mama mkwe.
Masharti.
Kuja tu nalala tu ndee na kuna kazi. Haya, tuendelee na patanisho ambapo ningependa kumtafuta
Please enter your complete PIN number.
Baba Salim. Tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana, kwa sababu mrembo anasema shida limekuwa ni mama mkwe, na ni kama Baba Salim pia anasikiza mama mkwe sana ama mamake. Huwa anasema hapo ndiyo shida ilitokea na akaondoka. Halo, hey, Baba Salim.
Yeah,
Habari gani?
salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko unasikiza Radio Jambo.
Yes.
Baba Salim.
Yeah,
Yes.
Unapata Radio Jambo Baba Salim?
yeah.
Okay, kuna huyu mrembo ametutumia SMS hapa akituambia mlikuwa mmekosana kidogo na angependa labda kuombe msamaha ili muweze kurejesha uhusiano.
Mm, mm, mm.
Yuko hapa kwa line. Caroline, ongea na Baba Salim.
Hello.
Yeah,
Mambo.
poa.
Ni Mama Salim, nilikuwa naomba kama nilikosea upate kunisamehe.
Nishakusamehe. Nikwambia nishakusamehe.
Sasa na ukinisamehe itakuwaje?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Yeah.
Hello.
Nani ameka? Oh, ni nani? Baba Salim amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
He? Caroline
Yes.
anasema alishakusamehe.
Na hajaiongea na mimi bado, anakuanga mkali sana, hata ni bahati tu ameongea. Unasikia anaongea na bado natetemeka.
Oh, ulikuwa unatetemeka? Unamuogopa?
Hai, ni mofaya.
Ukisema ni more fire unamaanisha nini, Caroline?
Yaani hai, mi hata ni ngumu kueleza manake kwa roho anaongea vizuri, lakini bado akikupata wewe hata anaweza akakugonga.
Oh, ni mkali, mtu mkali
Yeah, kama simba yani.
kama simba.
He.
We unanishangaza, unasema kwamba ulikuwa unaongea naye lakini unatetemeka.
He, mpaka tumbo inatetemeka tu. Yeah.
Na mtu kama huyu unaishi naye namna gani jamani? Kama ni mtu ambaye unamuogopa hivyo.
Nilikuwa
Ulikuwa
bado kitambo niende Mombasa, nilikuwa nakaa Nairobi, lakini ni ile hatukukuwa tunakaa na yeye, upendo ulikuwa, lakini wakati nimetoka Nairobi, kama nilikuwa mimi nini, kama nimetoka Nairobi kwenda nyumbani pale, tuseme yeye ako kazi pengine, mi niko kazi Nairobi, ile tunaenda kwa mama mkwe sasa, tunaenda tunakaa kama wiki moja mbili, anaanza roho mbaya ile chafu, yani tunakosana tu.
Kwa hivyo mko mmeishi kwa pamoja kwa muda.
Mlikuwa on and off, on and off, eh?
Yeah, but yeah.
Sasa itakuwaje? Kwa sababu nimesikia hapo anasema yeye ashakusamehe lakini baadaye akakata simu. Sijui nimtafute tena.
Mtafute uone, ikishindikana mi nijipange, maanake mi nampenda, lakini kama sahii yuko tu hivyo, siwezi sema ndarudi pale, maanake mamake yuko hapo, yeye yuko hapo pia,
Unajua vile umesema ni mofa, hata mimi sasa umeniingiza baridi, lakini wacha nijaribu tu, sawa?
naweza rudi kuwe vingine. Yeah.
Wewe ukishaambiwa mtu ni mofaya. Mofaya. Yaani ni moto wa kuotea mbali.
Please enter your complete PIN number.
Wacha nijaribu tena. Tuone kama tutamtuliza Bwana Oliver ama Baba Salim.
Yeah.
Baba Salim.
Yeah.
Pole pole sana, simu imekatika hapo eh.
Yeah.
Sasa huyu mrembo tumwambie namna gani? Kwa sababu anasema yeye angependa muweze kurejesha uhusiano. Kwa sababu hapa Radio Jambo huwa tunasaidia watu ambao wamekosana waweze kusikizana, waelewane na warudiane. Sasa sijui wewe unasemaje? Baba Salim.
Mi sina la kusema, sina la kusema. Mwambie ashughulike na maisha yake, mi shughulike na maisha yangu.
Oh, ashughulike na maisha yake, wewe uendelee na maisha yako eh?
Hivyo tu.
Kwa hivyo ulimsamehe lakini kurudiana haitawezekana eh?
Itawezekana.
Kwa sababu yeye anatuambia ati shida ilitokana tu na mama mkwe, ati nyinyi wawili hamkuwa mmekosana. Kwa hivyo labda ametudanganya mahali eh?
Sasa ikifika hapo mi sitaki kuongea zaidi. Simple and clear, nishaongea. Shughulike na maisha yake, mi shughulike na maisha yangu.
Alikukosea sana Baba Salim.
Ni story ndefu, ni story ndefu, so sitaki kuongelea.
Oh, ni story ndefu sana.
So sitaki kuongelea.
Okay, Mama Salim unasikia?
Nasikia.
Amesema ni story ndefu, nataki kuongelea, lakini kukusamea alikushasamea, lakini anasema wewe ishi maisha yako na yeye aishi maisha yake.
Ni sawa basi. Nilikuwa tu nataka nimwombe msamaha turudiane, lakini maanake juu yule mtoto ni mmoja na namtambua kama baba mtoto wangu, lakini kama iko hivyo ni sawa.
Amwambie yuko hapo.
Hello.
Sema nakusikia.
Hello.
Nakusikia, niambie.
Nasema kama iko hivyo ni sawa, ni sawa kama hutaki turudiane, lakini bado nilikuwa nakupenda, mtoto bado yuwakupenda. Kama utarudisha roho yako tena kwangu ama kwa mtoto ni sawa, lakini kama ni ngumu mi sina.
Sina shida na hiyo. Nimekwambia mimi sina shida na nishakusamea, lakini sasa stori za kurudiana, already hiyo heshima ishavunjika. So sina haja tena kurudi mahali nimetoka.
Alafu na
Sina haja maisha yangu mapya.
ule mtoto utakuwa unamsaidia ama?
Mtoto sina shida na yeye.
Ni sawa.
Ukinipigia simu si huwa naongea naye. Umeona nikikata simu ya mtoto?
Sawa basi.
So sina shida na hiyo.
Haya.
So ukinipigia simu naweza ongea na mtoto, naweza fanya chochote. Lakini sasa mambo na hiyo ingine,
Sawa basi, nilikuwa nataka nijue uamuzi wako. Sawa.
Lakini Baba Olive, acha nikuulize.
Baba Salim.
Oh, Baba Salim, sorry. Baba Salim.
Yeah.
Kwa nini hutaki umrembo na vile anaongea vizuri, hata ikiwa mlikuwa mmekosana jamani? Si bado kuna nafasi ya kusameana na nyinyi bado ni wadogo jamani.
Yenyewe naelewa, lakini sasa msamaha nishaomba mara karibu mara 20. Sasa tashindia hivyo, tashindia kitu moja. Nitashindia kila time kunyenyekea, kuwa mpole.
Oh,
Kila kitu fika mwisho.
kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukimwomba msamaha asikii.
Nilikuwa nimejaribu kunyenyekea, kuwa mtulivu, lakini sasa imezidi.
Oh, okay.
So mimi nimefika mwisho.
Oh, ulifika mwisho. Kwa hivyo Mama Salim, wewe umekuwa ukibembelezwa, ukibembelezwa, unamea pembe.
Gidi, kwa vile tuliongea mara ya kwanza, nilikwambia kuwa mi sikuwahi kuwa shida na huyo Oliver ama mtoto.
Najaribu kwa heshima zangu, maanake siwezi sema yeye ndo aliniambia nitoke pale nyumbani niende, lakini ile harakati ilikuwa pale ilibidi nitoke na nikose kumwambia, maanake hata nikimwambia bado alikuwa bado yuwapenda mamake sana sana, lakini ingekuwa nilimwambia kuhusu mamake ndo ananisumbua, naye mwenyewe alikuwa anajua mpaka nikamwambia haki
Lakini baadaye amesema akajaribu kukubembeleza, akakubembeleza, akakubembeleza, ikafika mwisho. Sasa akashindwa sasa afanye namna gani?
ya naelewa, lakini vile nilitoka hakuwahi jua nilienda wapi mpaka wa leo.
Lakini mbona wakati unabembelezwa wewe una nini? Unamea pembe jamani. Unajua umemfanya mpaka ukamsukuma mpaka kafika mwisho.
Naelewa Gidi,
Kwa hivyo sasa ndio umeona umuhimu wa kuomba nani Oliver ama Baba Salim msamaha.
maanake nilikwambia Baba Salim hakuwahi kuwa na shida, lakini hakutaka kuongea na mamake, amwambie huyu ni bibi yangu, wacha hizi mambo, wacha. Hakuwahi. Sasa ningefanya nini? Ingebidi Gidi nitoke pale, hata kama
Nataka nikuulize swali moja tu.
Mhm.
Unasema sikuwa na shida, si ndio? Mama alikuwa amekupa heshima. Ni makosa ngapi mama amenyamazia ukifanya? Anakuja ananiambia. Nakuuliza, nikikuuliza, mama hataki kugombanisha, ananiambia enda ambia Mama Salim hivi na hivi si nzuri. Nikuja kukuambia hivi na hivi si nzuri, unaniambia mama ndo amekuambia. Unaanza kusema mimi na mama kitu moja. So mama anakupa ile heshima, hataki kugombanisha. Wewe unatake hiyo fursa ya kusema kuwa mimi na yeye kitu moja. Ni mara ngapi umetoka nyumbani ukienda uniambii mama ananiuliza kama Mama Salim amekwambia naenda mahali fulani? Hapana. Mara ngapi umetoka nyumbani unaenda unarudi na kusamee na achana na wewe. Natuliza roho. Sasa hiyo mwisho umeona umekuwa tu mazoea. Mimi mpole, siongei, sifanyi chochote. Utachukua hiyo fursa ya kufanya venye unataka. Chenye unajisikia ndio utafanya. Mimi nimefika mwisho. So mimi sina ya kuongea.
Sawa, lakini nikuulize, kuna siku ushaikalisha mamako na mimi na wewe umuongeleshe?
Mimi sitaki kuuliza swali. Utanifanya nikate simu sasa.
Nilikuwa nakuambia kuhusu mamako, bado unanishukulia mimi makosa, ambapo wewe huku kuwa unakaa na sisi ukaona vile mamako tunakaa naye.
Wewe nikuulize swali.
Nikikwambia mamako ndo anakosa, ulikuwa unanitukana ama ulikuwa unanipiga. Kumbuka vile mlikuja kwa plot na mama, karibu mama anipige tu bure,
Oh, sawa. Okay. Wakati ulikuja kwa plot ulikuwa unafanya kitendo gani?
na nilikuwa nimeamua kurudi.
Ulikuwa unafanya, ulikuwa umetoka nyumbani ukaenda kuchukua nyumba town. Nani alikufukuza?
Manake mbona na mbona we mwenyewe mbona ulinipiga? Mbona mi nivumilie pale ambapo unanipiga? Umenipiga mara ngapi nikitoka?
Unajua nini?
Ulimpiga mara ngapi Oliver?
Eh? Sikiza. Nataka unisikize na unisikize vizuri. Shida yako ni moja. Ukionyeshwa makosa yako unaanza kusema unaonewa. Ukielezwa unaanza kusema unaonewa. Wewe ni mara ngapi nikuulize ni vitu ngapi mama amenyamazia? Umepewa freedom nyumbani. Mama wakati siko kazi, mama wewe ndio ulikuwa kila kitu, pesa wewe ndio unatumiwa, mimi yenye napata nakupa, lakini sasa ukachukua hiyo fursa ya kufanya venye unataka.
Oh,
Kujisikia wewe ndio mwanaume. Yaani ukitaka tu kutoka nyumbani uende kwenyu, hata huwezi niambia naenda nyumbani. Unatoka tu unaenda. Huwezi ambia mama kuwa mimi naenda nyumbani.
Ni wapi nikuulize?
Ukatoka hapo kwa kuja Kitengela bila kuniambia, hata sikujua mahali umeenda.
Pesa
Mwenyewe mimi nikachana wewe, ukarudi nyumbani nikakukaribisha. Sasa hivi tena ndio umetoka ukaenda. Unadhani ningekufuatilia tena? Mimi ni mtoto.
wewe ulikuwa nikitoka ulikuwa nyumbani Oliver?
Wacha kunisumbua sasa. Unanikula akili.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Caroline,
Yes.
hii itabidi sasa tuahirishe kwa sababu vile amekata simu sidhani kama ataweza
Wachana tu na yeye Gidi, usimpigie simu tena, maanake hakuna siku ashawahi kaa aongeleshe mamake. Hadi sahii inaonekana, na hata sahii hapo majirani wanasikiza, wanajua hii yote. Ilifika pahali mamake akaitwa na pasta hapo, akaambiwa mbona mnatesa msichana wa wenyewe? Mamangu alikufa kama niko kwao, hakuna mmoja alisaidia kwenda kwa ile mazishi.
Najaribu kujipendekeza pale, lakini bado haikuonekana kama mimi ni mtu wa maana. Na juu bado hadi sasa hivi nilikuwa nadhani amebadilika pale kwa mamake, na bado juu anamtetea. Ni sawa. Ni sawa Gidi.
Okay, pole sana Caroline. Wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Okay.